Karibu tunaadhimisha siku ya Alhamisi Kuu. Alhamisi Kuu ni siku muhimu sana kati ya siku zile tatu ambazo zinahesabiwa kama kuu, na siku ya Alhamisi ikiwa ni kama vijilia ya Ijumaa, Jumamosi alafu Jumapili. Siku ya Alhamisi kwa kawaida asubuhi inaanza na mapadre wote wanaokuwa wamezunguka askofu wao na wanaadhimisha ibada takatifu ya misa. Na wanapoadhimisha ibada takatifu ya misa ni siku hiyo wanapokumbuka upadirisho ulipowekwa. Na ni siku hiyo ambapo wanafanya ahadi zao, wanarudia ahadi zao, adhima yao ya upadre. Wanarudia makusudi yao, wito wao, jinsi walivyosema ndio kama mapadre. Kwa sababu Alhamisi Kuu ndio siku ambayo Bwana aliweka Ekaristi Takatifu sambamba na upadirisho. Sambamba na upadirisho. Kwa sababu kazi kubwa ya padre ya kwanza kabisa ni kuadhimisha sadaka takatifu ya misa. Hivyo kwa namna hiyo ndio sababu siku hiyo wanaadhimisha misa na kufanya nini? Na kutoa ahadi zao. Na ni siku hiyo hiyo vile vile asubuhi hiyo hiyo ambayo askofu jimbo au askofu yeyote yule anabariki mafuta matakatifu. Mafuta matakatifu hayo ni mafuta ya wagonjwa na mafuta ya wakatekumeni, na kuweka wakfu mafuta ya Krisma. Nasema wakfu kwa sababu mafuta ya Krisma sio baraka ya kawaida. Mafuta ya Krisma ndiyo yanayosaidia kuweka wakfu vitu vingine. Kwa mfano, padri anapopadrishwa anapakwa mafuta kwenye viganja vyake. Mtu anapobatizwa anapakwa mafuta ya Krisma kichwani mwake. Mtu anapopata kipaimara anapakwa mafuta ya Krisma katika uso wake. Askofu anapopata uaskofu anamwagiwa mafuta ya Krisma katika kichwa chake ili aweze kubeba majukumu anayoyapata. Na vile vile hata na kanisa linapowekwa wakfu linapakwa mafuta. Altare inapowekwa wakfu inapakwa mafuta. Ndio sababu mafuta haya ya Krisma yanawekwa wakfu na yenyewe siku hiyo ya Alhamisi Kuu. Hiyo ndio vitu vinavyofanyika Alhamisi Kuu asubuhi. Ingawa katika majimbo mengi kwa sababu Alhamisi inakuwa vigumu kwa mapadre kuja, huenda wengine wanaifanya Jumanne kabla au hata wiki moja kabla, lakini yote inaashiria siku ile ya Alhamisi Kuu. Na siku yenyewe hasa hasa rasmi inaanza jioni. Ndio sababu nimesema Alhamisi ni vijiria ya kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Ijumaa Kuu. Na kwa kawaida inakuwa ni saa 10. Hapo ndio tunaadhimisha karamu ya Bwana, tukikumbuka siku ile ambapo Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajashikwa alikutana na mitume, na ndipo aliongea mambo mengi sana. Ukiwa unasoma katika Injili ya Mtakatifu Yohana kuanzia karibu sura ya 14, 15, 16, 17 mpaka 18, zote zinaongelea juu ya karamu, kwa sababu pale ndipo aliongelea mambo mengi sana ya kuwaasa, mambo mengi sana ya kuwafundisha, mambo mengi sana ya kuwaachia ambayo wataweza kutembea nayo na baadaye kwa msaada wa Roho Mtakatifu wataweza kuyapata zaidi. Lakini pale kuna mambo matatu muhimu sana ambayo lazima kuyasema. Jambo la kwanza, aliwaosha miguu. Aliwaosha mitume wake miguu. Ni simulizi nzuri. Tunamkumbuka Petro anasema mimi hauwezi kuniosha. Mwisho akasema kama hivyo hautakuwa pamoja nami. Ambapo Kristo alitaka kutuonyesha Ukristo ni kitu gani. Ukristo ni upendo. Ukristo ni utumishi. Na kila mmoja yeyote yule, unapojiita Mkristo, ukipata fursa yoyote ile, iwe madaraka, iwe mali, sababu yake ni kwa ajili ya kusaidia wengine, ni kwa ajili ya kutumikia wengine. Hii ni kama muhimu sana. Na ndio sababu siku hiyo kwa kawaida mapadre katika sadaka takatifu ya misa ile Alhamisi wanaosha miguu ya waamini wao. Wanaogosha miguu ya waamini wao. Na bahati nzuri Baba Mtakatifu mara hii amepitisha kabisa kwamba hakuna ubaguzi pale, akina baba na akina mama wote waoshwe miguu. Wote waoshwe miguu kwa sababu wote ni mtumishi wa wote, sio mtumishi wa akina baba peke yao. Ingawa bahati ile Petro, yani Yesu Kristo alikuwa na mitume wote walikuwa wanaume, lakini haimaanishi kwamba alikuwa anamaanisha kuosha wanaume peke yao. Hivyo anasema nimewapeni mfano, fanyeni hivyo hivyo. Hivyo tunapaswa kufuata ule mfano wa Bwana. Kitu cha pili alichokifanya ni Ekaristi Takatifu. Huu ndio mwili wangu, yaani twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo alitupa mwili wake. Alikuwa na asilia kila wakati.
Mimi ni mwili wa uzima, mimi ni nini, mimi asiyekula mwili wangu na kunywa damu yangu. Alikuwa anaisema anaisema anaisema, lakini katika karamu ya mwisho ndiye akaiweka rasmi. Ndio siku anapoweka Ekaristi Takatifu, na ndio kilele cha sakramenti zote, ndio kilele cha vitu vyote vya kiliturujia, kwa sababu Kristo mwenyewe anashuka anakaa pamoja nasi, anashuka anakaa pamoja nasi katika maumbo ya mkate na maumbo ya divai, katika maumbo ya mkate na maumbo ya divai. Hivyo kila mara anakuwa niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Yuko pamoja nasi katika Ekaristi Takatifu. Na kwa kuweka Ekaristi Takatifu akaweka vile vile sakramenti ya upadirisho, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Akawapa mamlaka ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Na katika madaraka ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu akakamilisha yale madaraka aliyokuwa anawapa polepole. Na wapeni, mtakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni, mtakachokifungua duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Hivyo vitu vingi vingi sana, madaraka mengi sana aliwapa, ambaye aliyarasimisha siku ile ya Alhamisi Kuu, aliyarasimisha pale alipowapa nguvu za kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Hivyo kwa namna hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaadhimisha Ekaristi Takatifu, na hiyo ndio inatupeleka kesho yake tuingie katika mateso ya Bwana, kwa sababu tunakuwa tumeimarika, tunakuwa tumepata nguvu, anakuwa ametuachia kila kitu alichokuja nacho. Kilichobakia ni Roho Mtakatifu awashukie waweze kuelewa yale makubwa ambayo amewaachia. Na ni kwa namna hiyo napenda kuwatakia kila mmoja maadhimisho mazuri ya siku ya Alhamisi Kuu, tukijua kwamba ndio siku ambapo mapadre pamoja na askofu wanaadhimisha Ekaristi Takatifu na kufanya ahadi zao, na vile vile anabariki mafuta matakatifu na kuweka wakfu mafuta ya Krisma ambayo inatumika kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wakatikumeni na kwa ajili ya sakramenti nyingine. Alafu misa ya jioni ambayo kwa kawaida inakuwa saa 10 jioni katika ulimwengu mzima, ambapo pale tunasherehekea karamu ya Bwana kama alivyoifanya pamoja na mitume wake, na ametuachia hiyo, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu, na tunaendelea kuifanya na tutakuwa naye mpaka ukamilifu wa dahari, kwa sababu amejiacha yeye mwenyewe ili tusimpoteze, ili tusimsahau, ili tuwe ndani yetu, tuseme kwangu kuishi ni Kristo, kwa sababu nampokea Bwana Mungu. Lakini tusisahau anayetuambia Mtakatifu Paulo, yeyote yule anayepokea Ekaristi Takatifu au amejitayarisha, awe na moyo safi, awe na moyo mweupe, kwa sababu anayechukua na kula mkate wa Bwana bila kustahili anakuwa anakula yeye, anajihukumu yeye mwenyewe. Hivyo tumuombe kweli tuweze sote kuwa waangalifu, kuwa wema, kuwa watakatifu katika kupokea Ekaristi Takatifu. Nawatakia Alhamisi nzuri, nawatakia Alhamisi kuu nzuri itakayotutayarisha kuingia katika siku ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili baadaye tufe naye tuweze kufufuka pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo.